Na mtazamaji wa Watetezi TV, hatimaye Tundu Antipas Lissu ameweza kutoa maoni yake juu ya Mheshimiwa Edward Lowassa kurudi katika Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Lissu ameanza kwa kusema kuwa nimeulizwa na watu wengi sana juu ya maoni yangu kuhusu Mzee Edward Lowassa kurudi CCM. Nilisema nasubiri ili vumbi la hizi siku chache zilizopita litulie kwanza, ndipo niweze kusema maoni yangu. Sasa ni muda mwafaka kufanya hivyo. Mzee Edward Lowassa mwenyewe amesema amerudi nyumbani. Maana yake ni kwamba alikuwa ugenini tangu Julai 2015. Hakutuhonga wala hakununua chama chetu kama tulivyotukanwa huko nyuma. Tulimkaribisha na kumpatia majukumu ya kutuongoza kwenye mapambano ya mwaka 2015 na alitekeleza majukumu hayo vizuri kwa kadiri alivyoweza na kadri tulivyomwezesha. Matunda ya kazi yake na kazi yetu yanajulikana. Sasa mwendo wa ugenini umemshinda, misalaba ya upinzani imekuwa mizito sana, ameamua kurudi nyumbani kupumzika. Pengine sasa mkwe wake anayeozea gerezani Keko atapata nafuu mahakamani. Pengine sasa atarudishiwa shamba lake la Handeni na lanchi ya Dodoma, na wataacha kumsumbua juu ya mashamba mengine ambayo wamekuwa wanatishia kumnyang'anya. Pengine sasa TRA wataacha kumwandama na madeni ya kodi yasiyolipika kama yale matrilioni ya Makinikia na Acacia Mining, na pengine sasa wataacha kumtishia kumnyang'anya mafao yake ya kisheria kama waziri mkuu mstaafu. Badala ya kumlaani kwa kuondoka kwetu ugenini, mimi namtakia kila laheri na mapumziko mema nyumbani kwake. Sisi tutaendelea na safari yetu ya Kanani. Naam, baada ya Mheshimiwa Lissu kutoa maoni yake, naye mratibu wa THRDC Bwana Onesmo Ole Ngurumwa amesema hali ya vitisho kwa wanasiasa pia inachangia wengi kurudi CCM. Lowassa pia umri umekwenda, huenda ameamua kustafu siasa kwa staili hii. Binafsi namtakia kila la heri, kwani mwaka 2015 aliisaidia sana kuonyesha Watanzania kuwa hata kiongozi mkubwa wa taifa anaweza kujiunga na upinzani. Kwa ufupi, yeye, Sumaye na Kingunge wanapaswa kupongezwa zaidi.